Bwana, mbele yako ninaye mzee wangu Mzee Kamwe, tuzungumze naye kwenye safari ya kuelekea Zambia ambapo wekundu wa Msimbazi wanaenda kumenyana na Power Dynamo pale jijini Ndola. Mzee Kamwe, shikamoo mzee wangu.
Marhaba bwana, mjambo jamani?
Safi, kwema?
Kwema, pole na kazi.
Safi. Safari ya kuelekea Zambia kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamo imeanza.
Ni kweli kabisa, tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kumkanda mtu. Mwaka huu mpira wa Tanzania umehamasika, umehamasika sana. Tunafunga safari, tunajitoa mwanga kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu, timu yangu kipenzi, timu ya Simba Sports Club. Ndio.
Kwa Simba ambavyo umeona imejipanga, lakini pia ulivyoangalia katika michezo ya hivi karibuni ya ligi, Simba inakupa matumaini ya kwenda kupata matokeo chanya Zambia.
Mpaka nimejifungasha, nimejikusanya, nimeondoka, nimeacha shughuli zangu kwa ajili ya kwenda kuishuhudia Simba. Ni kwamba nimejiamini, najiamini na nitaendelea kujiamini, lakini bado nasema mpira una matokeo matatu. Nitakwenda kukutana na matokeo yote nitakayoyapata ndiyo nitakayoridhika nayo, lakini nategemea 75% ni ya ushindi, 25% ni ya draw, labda na kushindwa.
Kitu gani kinakupa imani zaidi ya kuamini kwamba utaenda kupata matokeo dhidi ya Power Dynamo?
Natumaini timu imejiandaa, timu imejiandaa kwa uwezo mkubwa, timu imejitahidi kufanya maandalizi ya kuturidhisha, na msitegemee kwamba kupiga kelele sana ndio mafanikio, hata ukimya pia ni kishindo. Yeah.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba wanaenda kimya kimya bila kelele Zambia?
Simba wanaenda kimya kimya bila kelele Zambia, sababu waga miruzi mingi hukimbiza mbwa. Sasa tunakwenda taratibu tukamkamate mbwa mahali alipo. Ukipiga miruzi mingi mbwa atakimbia, lakini na imani linalotupeleka Zambia ndilo tutakalorudi nalo hapa la vicheko, hakuna cha zaidi.
Yapo maneno yakuwa naelezwa ya kwamba Simba sasa hivi kama mashabiki wengi hawaelewi kile kitu ambacho walikitegemea katika Simba mpya ya msimu huu. Walikuwa wanaona imecheza michezo ya ngao ya hisani pale Tanga, lakini ikaja kwenye michezo miwili ya ligi, watu wanaona performance, watu wanashinda, lakini hawaridhiki na aina ya mchezo ambao unachezwa uwanjani. Kwa Simba hii ambayo inaenda kimataifa sasa, una lipi la kuongea mzee Kamwe hapa?
Nakumbuka Chelsea ilichukua ubingwa wa Ulaya bila kuwa na mpira mzuri. Tunachokitafuta sisi ni pointi 3, tunachokitafuta sisi ni ushindi. Kama wanataka mpira biriani waende kwa yule muuza biriani wakale biriani. Sisi tunachotaka ni mpira wenye ushindi, na mpira wa kimataifa hauhitaji mbwembwe. Mbwembwe tunaziacha hapa hapa Dar es Salaam na mikoani. Mpira wa kimataifa unahitaji 1, 2, 3 goli, sio ta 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 umefungwa. Hapana, 1, 2, 3 goli. Kacheza mpira mbaya, sijui kafanya nini, sijui kafanya nini. Hiyo sisi hatujali, tunajali kwamba tunakwenda kutafuta ushindi kwa gharama yoyote, kwa jasho na damu. Alafu pia tangu Simba imeanza mashindano mwaka huu hatujapoteza. Sawa, ili swala la kucheza sijui mchezo mbaya sijui nini wanalisema wao, lakini hatujapoteza. Na mpira, narudia tena, huwezi kuingia kwenye pattern moja ya mpira haraka haraka, lakini sisi hatujakaa kwenye pattern vizuri ya mpira, lakini bado tunashinda. Kwa maana natumai tunapokwenda watabakia tu kusema wamecheza mchezo mbaya, wamecheza mchezo mbaya, lakini wameshinda. Ndio kelele za Watanzania, ndio kelele za watu wa upande wa pili walizozitengeneza. Kwa hiyo haisumbui.
Inaeleza kwamba Power Dynamo na Wazambia wameungana kuhakikisha ya kwamba Power Dynamo inafuzu kwa mara ya kwanza katika hatua ya group stage. Katika hatua ya group stage hawakuwahi kufuzu Power Dynamo. Kwa mara ya kwanza wa Zambia inaelezwa wameungana kuisapoti Power Dynamo kuhakikisha ya kwamba wanaandika historia huko. Huoni mazingira yatakuwa magumu sana kwa Simba?
Hata Simba wameungana. Safari ya kutoka hapa magurupu kwenda kuisapoti Simba nayo ni kuipa Simba nguvu. Kwa maana waungane wafanye nini, lakini uwanjani wanaingia watu 11. Kwa hiyo tutapambana nao 11. Alafu akitoka nje watajadili kwamba tuliungana nini. Lakini piga ua garagaza, 75% Simba ni mshindi. 25% ni matokeo ya kawaida ya draw ama kufungwa, lakini 75 ni ushindi. Wao acha waungane tu, lakini haisumbui.
Bwana, ilikuwa inaelezwa ya kwamba Watani zenu wamewapiga gepu kidogo kwa mambo ya hamasa hii ya mabasi nini, Simba mpaka kutangaza mpaka sasa hivi mabasi mawili ambayo anapeleka mashabiki kule, lakini mpaka kufikia jana watani zenu ilikuwa inaelezwa kuna mabasi zaidi ya 40 ambayo yanawasapoti kuelekea kule Rwanda kule mechi dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. Hii kunaweza Simba inakuwaje? Ina maana kwamba mashabiki wenye hamasa kubwa ya kuchangia nauli kama hivyo wako Yanga tu, Simba hakuna.
Ndugu mtangazaji, siku ya mechi ndio utajaji mashabiki. Kwa sasa hivi hizi ni propaganda za Kisimba na Yanga. Hizo ni propaganda za Kisimba na kama walishindwa kujaza shilingi 10,000 uwanja wa Taifa, watatoa shilingi 150,000 kupanda mabasi 40. Nakuuliza wewe unipe jibu. Wameshindwa kujaza uwanja kwa shilingi 10,000, wana 150,000 kujaza ya kupeleka mabasi 40. Hizo propaganda nazozisema, ikifikia siku ya mechi uwanja utaongea, hakuna kitu kingine. Itajulikana ni wapi wako wengi, wapi wako. Halafu pia hatuko kwenye mashindano ya mashabiki, tupo kwenye mashindano ya mpira. Hiyo miaka yote tunafika tunapata matokeo. Kuna mahali tulifanya mashindano ya kushindana kupeleka mashabiki. Sisi kama wanatafuta mashabiki, sisi tunatafuta matokeo. Kwa hiyo wenye mashabiki wetu waache na mashabiki wao, wenye matokeo tutembee na matokeo yetu. Kwa hiyo mimi hiyo kama inisumbui kichwa.
Unataka kusema kwamba kuna watani zako wako wanaweka ligi kama ligi, wanalazimisha ligi kuhakikisha kwamba wapo wanaenda mashabiki wengi kwenye michezo hiyo ya kimataifa,
Yaani wale hata sasa hivi wakisikia mshabiki wa Simba anaoa na mshabiki wa Yanga anaoa, watahakikisha tu mshabiki wa Yanga aonekane kwamba ana wapenzi wengi kwenye harusi kuliko wa Simba. Kwa hiyo tumewazoea kelele zile za watoto hazisumbui. Watu wache wenye akili zetu, tufanye vitu kwa akili zetu.
lakini unaamini ya kwamba mnaenda kutoboa?
Tunakwenda kutoboa. Power Dynamos ni wadogo sana, Zambia ilikuwa zamani. Tunakwenda kutoboa. Tena wanakwenda kufungwa na mchezaji wa nchi yao.
Acha masiara.
Nakwambia utakuja kunitafuta.
Unataka kusema Chama anaenda kushinda kule?
Utakuja kunitafuta.
Kocha wa Power Dynamos alivyokuja hapa Tanzania katika mchezo wa Simba Day alisema kwamba katika kikosi cha Simba mchezaji ambaye anamuogopa ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka peke yake, hakuna mwingine. Hii vipi?
Alikula mbili lakini. Na hawa sio waogopa, alikula mbili. Na mimi nimependa kama hatuogopi ni bora zaidi kuliko angetuogopa angetukamia. Kwa kuwa hatuogopi ni bora zaidi. Wamkamie Chama, wengine waache wacheze mpira.
Mzee Kamwe, la kumalizia, labda kumeonekana kwa ubora wa kikosi cha Power Dynamos kwa sababu ya eneo la katikati pale. Power Dynamos wako vizuri sana kwenye eneo la katikati. Kwenye kikosi cha Simba imeonekana kama vile bado ku struggle katika eneo la katikati. Naizungumzia middle, naizungumzia central midfielder pamoja Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin. Kwa upande wa Power Dynamos wako bora vizuri katika eneo hilo la katikati. Unadhani unaiona Simba kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo, na unadhani eneo gani Simba litaenda kufungua ule mwanya wa kwenda kupata matokeo, ni eneo gani la uwanja?
Kama kuna makosa wamefanya Power Dynamos, kama kuna makosa wamefanya ni kucheza na sisi mechi ya kirafiki. Kucheza na sisi mechi ya kirafiki. Hii imekwenda kusafisha kila kitu. Kama tuliwadhibiti tukiwa na mido mbovu, sasa hivi tumejipanga, watakwenda kujua.
Sawa. Walielezwa kama nyinyi mlijikanyaga kuwaita Power Dynamos, wamewazoea, wakija watawazoea.
Hata sisi tutawazoea pia. Tutazoeana. Unajua mpira kuna watu wana tabia kuweka maneno mengi kuliko vitendo. Tusubiri vitendo, tuache maneno. Watatujua Zambia.
Mzee Kamwe, shukrani.
Asante sana. Asante sana.